Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Mambo vipi mtu wangu wa nguvu, karibu sana katika stesheni yetu hii ya habari ambayo ni MubasharaOnlineTV. Karibu sana, upo na mimi mtangazaji wako Miss Kibzei. Nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote zinazo trend hapa Afrika, lakini pia worldwide. Hivyo basi wewe kama shabiki wetu, fansi wetu, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya MubasharaOnlineTV. Lakini usisahau ya kwamba pale unapotaka kusubscribe channel yetu kuna kikengele pale ambacho utatakiwa ukiturn on, lakini pia ukumbuke pia kutoa maoni. Hivyo basi leo bwana nataka nikuletea update inahusiana bwana na yule mwanadada kutoka pande zile za South. Mwanadada huyu bwana anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady tunajua ni mwanamama ambaye ana mambo mengi mengi sana, lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu sasa hivi tunaona anafanya kazi pamoja na ile kampuni ya Soft Care. Lakini pia kampuni hiyo tunajua inahusika ama inajishughulisha na masuala ya kutoa msaada mbalimbali kuhusiana na zile taulo za kike. Tunajua sasa hivi watoto wengi hapa Tanzania, hasa hasa shule za sekondari ambao tayari wameshafikia katika umri ule, wamekuwa wakipata shida sana kwenye vipindi ambavyo wanaingia katika yale masuala yao. Hivyo basi wanafunzi wengi wanakosa kwenda shuleni kutokana, haswa wale wa hali ya chini wanakosa kwenda shuleni, wanakosa kuhudhuria shuleni kutokana na zile ada zao zikifika. Hivyo basi kampuni ya Soft Care imeamua kutoa msaada mkubwa sana hapa Tanzania kutokana na kukosa kuhudhuria kwa watoto shuleni. Hivyo mwanadada Zari naye pia alikuwepo katika shughuli hiyo ya kutoa msaada wa taulo za kike kwa watoto wengi hapa Tanzania, hasa hasa hapa Dar es Salaam. Mwanadada huyo alikuja hapa Dar es Salaam juzi kati hapa, lakini tukumbuke alienda kupokewa na Uncle Shamte, Mama Dangote, lakini pia tusimsahau Juma Lokole. Hao wote walihusika katika shughuli hiyo ya kwenda kumpokea mwanadada Zari the Boss Lady kule uwanja wa ndege. Hivyo pia tukumbuke mwanadada huyu mwezi wa Ramadhani bwana tuliona mzazi mwenzake Diamond aliweza kuanguka kule South. Hivyo basi tukio hilo watu wengi sana walishtushwa kutokana na tukio hilo la Diamond kwenda kwa mwanadada Zari, na imeonekana ni kwamba mwezi mzima Diamond alikuwa kwa mwanadada Zari, japokuwa Diamond alisema amekwenda kwa ajili ya albamu yake, lakini albamu na mwanadada Zari vinahusikana vipi? Japokuwa ni mzazi mwenzake, lakini kuna sintofahamu nyingi sana hapo. Imekuwaje kuwaje mpaka mwanadada Zari na Diamond walikuwa pamoja? Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari ana yule mtu wake ambaye tunamjua kama Baby Kiwi. Baby Kiwi bwana yule tunaona ni mwanababa ambaye ana busara sana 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 sana. Kama ni mwanaume mwingine jamani asingeweza kumuona mwanaume mwenzake amekaa mwezi mzima na bado anaona mambo mengi yanaendelea endelea na mwenza wake, lakini yeye aliamua kukausha, hatimaye mpaka Diamond akarudi hapa Tanzania na mambo mengine yakaendelea. Lakini tukumbuke ya kwamba habari tunazungumzia hapa sio ya Baby Kiwi, wala habari tunazungumzia hapa sio ya Diamond kwenda kwa mwanadada Zari. Ni update update tu ambazo nimeamua nikufikishie, lakini leo habari nzima ni kuhusiana na mwanadada Zari kuja huku Tanzania, ambaye yeye anasema alikuja huku Tanzania kutokana na hiyo kampuni yao ambayo imetoa msaada wa taulo za kike. Lakini pia kuna skendo skendo huko, kuna habari bwana tumezipata kuhusiana na mwanadada Zari huyu, anakanusha ya kwamba ni kweli amekuja Tanzania, lakini licha ya kuja Tanzania hajaonana na mzazi mwenzake Diamond mpaka ameondoka. Lakini pia licha ya kuonana na mzazi mwenzake Diamond, lakini pia amekausha ya kwamba yeye na Diamond licha ya kwamba alikuja huku Tanzania ama Diamond alikwenda kule Saudi, lakini hawakuwa na mahusiano ya kimapenzi wala nini. Hivyo basi Zari anakanusha na kwamba yeye na Diamond ni kama wazazi wenza bali si wapenzi tena. Hivyo bwana, wewe kama wewe mtazamaji wangu, kutokana na kauli aliyosema mwanadada Zari ya kwamba amekuja Tanzania kibiashara, amekuja Tanzania kwa ajili ya kutoa msaada, kutoa taulo za kike na kampuni yao, lakini hajakuja kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kuendelea ama kuwa na mahusiano na Diamond. Lakini tunajiuliza kwa nini Mama Dangote? Kwa nini Juma Lokole? Kwa nini Uncle Shamte ndo waende wakampokea uwanja wa ndege kama Zari hajafikia kwa Diamond? Hilo ndo swali ambalo mimi na nyie wenzangu mtajiuliza, mafansi wangu, ni kitu gani kilichomfanya au ni kitu gani kilichopelekea watu hao waende wakampokea Zari, na kisha walivyompokea walimpeleka wapi? Hilo ndio swali moja hapo ambalo tunataka kujiuliza, ama watu wengi watajiuliza kutokana na kauli anayosema mwanadada Zari na kukanusha ya kwamba yeye amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kutoa msaada wa taulo za kike, lakini hajakuja hapa kwa ajili ya kufikia kwa Diamond wala kuwa na mahusiano na Diamond. Wewe kama wewe fansi wangu, kutokana na kauli hiyo aliyosema Zari the Boss Lady, kweli unaamini kweli Zari hajaenda kwa Diamond wala hajalala kwa Diamond wala kwa sasa hivi Zari hana mahusiano na Diamond? Hebu niambie we mtazamaji wangu, unaonaje kutokana na hayo maneno anasema Zari? Wewe ndio utakaye dondosha komenti yako hapo kutokana na mambo hayo. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada Zari sasa hivi tunamuona ni mwanadada ambaye anajishughulisha na baadhi ya kampuni mbalimbali, lakini pia tunajua mwanadada huyu pia kutokana na kampuni yao hiyo wameweza kusaidia watoto wengi hapa Tanzania, maana asilimia watoto wengi sana, asilimia kama 40 vya watoto wengi hapa Tanzania walikuwa wanakosa kuhudhuria masomo hasa akifika kipindi kile cha kuwa katika ada zao. Lakini pia tukumbuke ya kwamba kampuni hiyo imeweza kusaidia sana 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 kutokana na kutoa msaada mkubwa wa kuwasaidia watoto wa kike kuwapa zile taulo. Lakini pia mwanadada Zari tumeona pale alikuwa anawashauri sana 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 watoto wajitahidi sana kuwa na mazingira masafi, wajitahidi kujistiri, lakini pia wasiwe wanyonge wanapokuwa katika yale matatizo yao, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Na taulo hizi za kike kutokana na kampuni yao ya Soft Care ni wanatengeneza taulo ambazo ni nzuri sana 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 sana. Hivyo basi zinafanya mtoto ajisikie amani, ajisikie burudani, sio muda wote ajihisi kama vile hayupo vizuri, lakini muda wote anatakiwa na confidence, ajiamini, aruke, acheze, afanye nini, lakini taulo zile ni nzuri sana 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 sana. Hayo ndo maneno ambayo aliyaweza kuyasema mwanadada Zari katika shughuli ile ama ghafla ile. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mimi bado nasisitizia ya pale pale, ni kweli wewe kama wewe unaamini mwanadada Zari kutokana na vile alivyoenda kupokewa na Mama Dangote, Uncle Shamte, Diamond na Juma Lokole, I'm sorry, so Diamond, Juma Lokole, unaamini ya kwamba ni kweli mwanadada Zari hajaenda kwa Diamond na anakanusha ya kwamba kweli kwa sasa hivi hana mahusiano na Diamond? Na ni kwa nini Diamond alienda kukaa kwa Zari mwezi mzima kama kweli alienda kwa ajili ya kutengeneza album? Wewe kama wewe unatakiwa udondoshe comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification.